Sisi tumekuja kuwapa semina fupi kulingana na programu yetu ya Imbeju. Imbeju ni akaunti kwa ajili ya ni programu kwa ajili ya kuwezesha vijana na kina mama. Na kijana anatakiwa kuwa kwenye umri wa miaka 18 mpaka 40. Programu hii inahusiana sana na vikundi ambavyo vinatakiwa kuwa vimesajiliwa. Vikundi hivyo vinatakiwa kuwepo kwenye, vimeanza kama miaka, muwe kwenye muda wa miaka 3, yani kiasi kwamba mmeshajuana, yani msiwe na umri wa kikundi chini ya miezi 36. Sasa ukishakuwa na wanachama ambao wako kwenye hicho kikundi ambao mmeshakaa kwenye muda wa miaka 3, isiyopungua miaka 3. Kwa nini miaka 3? Kwa sababu wenyewe wanachama mnakuwa mmeshafahamiana, na hata kama tukiwakopesha ni rahisi mwenyekiti na katibu kutuambia kwamba huyu hapa fulani ukimpa 300,000 itamfaa, ataweza kurejesha. Lakini mkiwa kikundi ni kichanga, inakuwa vigumu kuwakopesha. Hapo tumeelewana wote? Na ili muwe na akaunti ya Imbeju, kila mwanachama katika kikundi chenu lazima awe na akaunti ya Imbeju, kwa sababu pale ni ambapo tutaweka mkopo wako.
Nilikuwa napenda kuongezea ambapo meneja wangu ameshare. Mkopo wetu huwa unaanzia kuanzia kiasi cha shilingi 200,000 mpaka milioni 5. Tunakopesha wamama wote walioko kwenye kikundi, na at least mwanachama kwenye ile kikundi awe kuanzia na mwaka mmoja pia mwanachama. Sio mwanachama amejiunga leo au ana miezi 6 ana qualify kupata ule mkopo. At least afikishe mwaka mzima. Mwaka mzima na imani watakuwa wameshamjua pia tabia yake yukoje kwenye hicho kikundi. Ni tofauti kwamba kikundi kiwe na miaka 3 kimeshasajiliwa, lakini pia mwanachama lazima awe na mwaka mmoja kwenye kikundi ambao ni miezi 12. Mikopo yetu haina riba na unatakiwa kukopa ndani ya mwaka mmoja, na anatakiwa lazima uwe na biashara ambayo iliko endelevu tayari. Kuna vijana ambao kuanzia miaka 18 mpaka 40, wale vijana wenyewe hatuwaingizi kwenye grupu la kina mama kama hana biashara. Kama hana biashara ni kijana ambaye ana miaka 18 mpaka 40, wenyewe wana programu tofauti na wamama. Yeye hata kama hana biashara anakuwa na wazo la kufanya biashara. Maybe anasema mimi nilikuwa na design, mimi tufanye 1 2 3, tukifanya kitu kama fulani, kitu fulani, najua kitakuwa na matunda fulani kwa sababu nimefanya research fulani. Anaweza kupewa mtaji. Yeye mtaji wake ni kuanzia milioni 1 mpaka milioni 30.
Kitu kikubwa cha ambacho tutaweza kuomba ni uaminifu katika vikundi. Yule mwenyekiti ambaye atakuwepo na katibu tutakuwa naye karibu ili aweze kutusaidia na kupush katika vikundi, tuone kama mikopo inarejeshwa. Ulipaji wenu mikopo ndio itakuwa maana yenu ya kupata zaidi na zaidi na zaidi. Tunategemea cooperation kubwa, na kama mna wengine wote ambao hawajaja, mtaweza kutangaza habari njema ambayo tumewapatia leo ya CRDB ili muweze kupata mikopo yenu na muweze kuendelea juu na zaidi. Itakuokoa kiuchumi na nafikiria kila mmoja atapendezwa na mikopo ambayo tutawapatia. Benki ilitoa fursa kwenye mikopo, kwa hiyo obvious watu wote ambao mnaweza kwenye vikundi, sana sana kina mama. Huku naona kanda ya huku bado walikuwa bado hawajatoa, kina mama wengi hawajapata hiyo fursa, ili muweze kupata, muweze kuendelea na biashara zenu.